Kopo hapo kwa.
Utaipata ya mingi ya kutosha. Unapata wende
Wende kule mbele.
Mambo nilikuwa nawaambia, si ndio hii watoto wana.
Ni kwa nini umekuja kuona watu walioathirika na volkeno?
Asante sana. Ya kwanza ninasalimu watu wote wa Gomatracien wote na Wakongomani wote pia. Tumekuja kuwafariji wa ndugu zetu waliopata hii ajali hapa wakati volkeno ilitomboka. Na kwetu sisi kwanza tupo watoto wa hapa mjini Goma. Haingeliwezekana kwa jinsi tuna hiyo neema kidogo ya kuweza kuja kuwasalimia na kuwafariji na kuwafikishia pia salamu ya mme wangu Rais mustaafu Joseph Kabila Kabange na kuja kuwatolea pole. Kweli magumu yetu sisi binadamu haiishi duniani. Kwa lakini Mungu ni upendo, ndio kwa maana mimi kila mara ivyowezekanavyo ninapendelea zaidi kuwa pamoja na ndugu zetu. Sio ya kwamba tuna chochote kikubwa cha kuwapa, kwa lakini alivyotufundisha wazazi, kama jirani au ndugu anapata ajali au shida au magumu, kumtolea pole inakuwa inaponya moyo. Ndio tu kia lazima yenyewe nimekujia hapa.
Tumeona unahusiana na watoto. Ni kitu gani kinafika mama kama wewe ajishushe mpaka achukue wale watoto wachanga wa chini na kuwapa uji?
Ni upendo tu, ni upendo wa moyo ndio inatupatia hiyo nguvu ya kuweza kuchangia hiyo kidogo yenyewe tunayo pamoja na watoto. Na pia ni imani, imani yenye tunayo ndani hao watoto, kwa sababu ni wao ndio kesho ya nchi yetu. Hawa watoto ndio kama vile tunasema kwa Ufaransa ni avenir ya nchi yetu, na kuwapatia wazazi wao courage, kuwaonesha ya kwamba tunawapenda na wala wasifikirie kwamba wako wenyewe. Kuna watu wengi wanawapenda. Upendo inashinda chochote hapa chini ya jua. Ni hiyo tu.
Asante sana.
Asante, tunawashukuru.
Watoto wenye kwenda shuleni walikuwa hawapati bui asubuhi hata chai, lakini mama akiwa na moyo wa ukarimu, moyo wa l'esprit humanitaire, amekuja Amekuja kutuomboleza na kukumbuka watoto. Yeye ni mama, ni mama kabisa. Ni jambo ya
Tunafurahi, tunapata kabenye. Manake watoto hapa wa mapasa wanacheka na wengine wanacheka na watata na wazee wanakuya rumba hapa Kabui. Tunafurahi sana.
Mie kwa shukurani yenye tunarudishia Mama Olive kwa kitendo kenye ameendelea kututendea, tunamshukuru sana kwa sababu ni mama mwenye anayua uzito wa mama wenzake, na tunamshukuru kwa maana amekuja hana boga yoyote, anafika katikati ya batu haogope batu, yepe anajishusha kuwa mkimbizi sawa sawa na sie wakimbizi.